Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, Dominika ya tatu ya Pasaka mwaka A wa Kanisa. Mama Kanisa anatualika utafakari juu ya dhamira isemayo walimtambua katika kuumega mkate. Somo letu linatoka katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 13 hadi ya 35. Karibuni tusikilize somo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile watu wawili miongoni mwa wafuasi wa Yesu walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia akaambatana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnayosemezana hivi mnavyotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, Je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu alivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayetukomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakaikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa maana kumekuchwa na mchana unakwenda. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi yalivyotambulika na katika kuumega mkate. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, katika Dominika ya leo kanisa linaendelea kusherehekea ushindi wa Kristo mfufuka dhidi ya mauti. Katika sehemu ya Injili tuliyosoma hivi punde, tunawaona wafuasi wawili wa Yesu wenye kukata tamaa wakielekea Emau, kijiji kilicho mbali kidogo na Yerusalemu. Mmoja wa wafuasi hawa anatajwa kama Kleopa, lakini mwingine hatajwi kwa jina. Kumbe nafasi yake ni ya kila mmoja wetu leo hii, na ujumbe wao ni wetu pia. Wakiwa njiani, Yesu aliwakaribia na kuandamana nao, lakini macho yao yalifumbwa hasa simtambue kama ni Yesu. Kisha anawauliza juu ya hayo wanayosemezana, nao wanakunja nyuso zao, ishara ya kukosa matumaini. Hata hivyo, wafuasi hawa wanaonekana kuwa na ufahamu wa kutosha juu ya maisha ya Yesu, ila wanaona shaka kufuatia maisha ya Yesu kukatizwa na kifo, kama tunavyosoma kutoka katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 19 hadi 20. Ndiyo kusema wanayatizama maisha ya Yesu kibinadamu, lakini hawajaamini bado juu ya ufufuko. Kumbe pasipo imani katika ufufuko, maisha yetu sisi wanadamu yanakosa maana, kwani yanaishia tu katika kifo. Kutokana na kutokuamini kwao, Yesu anawakaripia vikali, kwa maana yote yalitokea kadiri ya mpango wa Mungu juu ya ukombozi wa wanadamu na ulimwengu mzima, kama ilivyokwisha kusemwa na manabii. Yesu aliwafunulia maandiko yaliyomhusu yeye mwenyewe kutoka Musa na hata manabii wote, lakini kutokana na ugumu wa mioyo yao bado hawakufumbuliwa macho yao. Baada ya kufika nyumbani, wale wafuasi walimsihi Yesu akae nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Wale wafuasi wakashangaa, kwa kuwa mioyo yao haikuwaka moto pale alipokuwa akisema nao njiani na kuwafunulia maandiko. Namna ile ya kujidhihirisha kwa Yesu ndio mfano wa sadaka ya misa takatifu, ambapo husomwa kwanza neno la Mungu anayeongea nasi na kuwasha moto wa mapendo mioyoni mwetu. Baada ya kulitafakari na kulielewa neno la Mungu, hufuata liturujia ya Ekaristi Takatifu, ambapo jamii ya waamini humpokea Yesu Kristo. Ndipo waamini hutambua uwepo wa Bwana mfufuka ndani mwao. Kumbe tunaalikwa kutambua thamani ya pekee ya misa takatifu kwa uzito stahiki, kwani Kristo mwenyewe huongea nasi kupitia neno, kisha huja na kukaa kwetu katika Ekaristi Takatifu. Baada ya kumtambua Bwana mfufuka, wale wafuasi waliondoka haraka kwenda kumtangaza kwa ndugu zao na kueneza imani. Leo hii Yesu anajitambulisha kwetu kupitia sakramenti, maandiko matakatifu, kusanyiko la waamini, ndugu, jamaa, rafiki na jirani zetu katika furaha na uchungu wao. Je, tunaweza kumtambua Bwana mfufuka katika mazingira yetu ya kila siku? Na maisha yetu je, yanamtangaza Kristo mfufuka kwa watu? Tuombe neema ya kuweza kutambua uwepo wa Bwana mfufuka katika maisha yetu na kisha kumtangaza kwa maneno na matendo yetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Hekima Marco Maria Mwageni wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma tauhidi ya pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.